Mahakama ya Shanzu imeamuru washukiwa 4 katika kesi ya kumteka nyara na kumlawiti mwanablog Bruce John kaunti ya Mombasa kuendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi. Katika uamuzi wake, hakimu mkazi Robert Mbogo ameagiza ripoti ya kijamii kuhusu washukiwa hao kuwasilishwa mahakamani ili kusaidia mahakama kutoa uamuzi wa ombi la washtakiwa kuachiliwa kwa dhamana. Mbogo ameutaka upande wa mashtaka vilevile kuwasilisha ushahidi unaothibitisha kwamba washtakiwa wataingia mafichoni au kutatiza ushahidi iwapo wataachiliwa kwa dhamana, akisema upande wa mashtaka umewasilisha ushahidi wa maneno pekee. Washukiwa hao 4 ni pamoja na Esther Muthoni almaarufu Totos, Violet Adera, Haji Babu Ndao Mohamed na Abdul Hassan Sindimba, na awali walikanusha mashtaka dhidi yao. Ikumbukwe kwamba hapo awali idara ya upelelezi DCI kaunti ndogo ya Kisauni ilisema kuwa inalenga kumchunguza gavana wa kaunti ya Mombasa pamoja na familia yake kuhusu kisa hicho. Afisa anayechunguza kesi hiyo Irene Karuga aliiambia mahakama ya Shanzu kwamba anaendeleza uchunguzi unaowalenga zaidi ya watu 15 wakiwemo maafisa wakuu wa serikali ya Mombasa. Winnie Chitaka, Mizizi.